Gari niuze tu nipatepo hela. Maana limelazwa hapa ili Niambie baba.
Nani shangazi? Shangazi.
Ujambo?
Unamjua Mama Edwin?
Mama namjua?
Ana mdogo wake yule.
Ehe, yule kijumbe.
Amekufa bwana, amefariki.
Subiri kwanza. Mama Edi na mdogo wake yule ambaye ndio kijumbe wetu sisi wa mchango, ambaye mimi nachezaga mchango kila siku 10,000 na majina manne.
Unanitumaga nipeleke hela. Unanitumaga nikapeleke hela.
Eh.
Yule yule amefariki. Amefariki yani pale kwao.
Samahani, unasema?
Amefariki yani pale pamechafuka makochi yako nje.
Fariki ya kufa au amefariki?
Amekufa yani amelala yoo.
Yaani wamezika.
Shangazi, kwani unielewa mtu akisema amekufa?
Yaani mtu amekufa.
Ndio amekufa shangazi.
Kijumbe kwa mchango wenyewe napeleka 10,000 kumi kila siku, siku nne 40,000 na majina manne nalipaga 80,000.
Shangazi. Ndio. Huyo huyo. Huyo huyo.
Hebu subiri kwanza. Yaani kijumbe yule mama mdogo wa mama Edwin.
Sasa naanza huko.
Ehe.
Mdogo wake mama Edwin, yule ambaye unanitumaga nipeleke hela mchezo, amefariki.
Nimekufa baba.
Hata mimi inaniuma.
Nimeisha, nimeisha baba, nimeangamia.
Mimi mwenyewe inaniuma.
Nimeisha baba. Nimeangamia.
Unajua yule mimi nilikuwa namchukulia kama ndugu yetu tayari.
Ndugu yenu nani? Ndugu yenu, ndugu yenu yule, wewe ni mkinga.
Eh?
Wewe ni mkinga au ndugu yako yule ni mkinga wewe?
Lakini msiba ni msiba.
Msiba gani mimi hela zangu? Msiba gani hela zangu mimi? Wewe majina manne 10,000 kumi kila siku, hiyo 80,000 kwa siku.
Yaani wewe shangazi. Wewe unawaza hela baada ya kuwaza mtu amefariki.
Na sasa hela mtu amefariki, kwa hiyo unataka niwaze nini?
Inatakiwa uwaze msiba ule.
Msiba gani? Msiba gani? Mimi niwaze msiba gani? Mimi na hela zangu, nani atalipa hela zangu? Baba yangu majina matatu, majina manne. Elfu.